Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha Biblia Inasema. Bado tuko katika somo la Roho Mtakatifu na tunaendelea kutazama tunda la Roho Mtakatifu linalozaliwa ndani ya mtu mwenye Roho Mtakatifu. Yako matunda 9 yanayozaliwa ndani ya mtu huyu. Tumeshaona la kwanza, tumeshaona la pili, na leo tunaangalia la tatu. Nalo ni amani. Amani. Je, una amani kwenye maisha yako? Kama huna, Paulo alisema, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuta kwa bidii. Kwa hiyo amani inatafutwa kwa bidii. Je, umeshaitafuta amani? Amani ni nini? Amani ni hali ya utulivu. Wapi? Moyoni. Hali ya utulivu. Nchi ya Tanzania ni nchi tulivu, ni nchi ya amani inaitwa. Maana yake ni nchi tulivu, haipigani kushoto wala kulia, haipigani na majirani zake, wala haina vita vya ndani kwa ndani, yani sisi kwa sisi. Kwa nini? Kwa sababu ni nchi ya amani, ni nchi iliyotulia, imejengwa katika misingi hiyo ya kutulia, misingi ya kukubaliana, misingi ya kukubaliana hata katika kutokukubaliana, lakini tunakubaliana, ndio maana tunaishi kwa amani. Je, una amani kwenye maisha yako, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV? Na wewe msikilizaji wa kipindi hiki cha Biblia Inasema, una amani moyoni? Tafute kwa bidii. Lakini mimi nakwambia bidii yake iko katika Roho Mtakatifu. Tafute Roho Mtakatifu. Ukimpata Roho Mtakatifu ataingiza amani kwenye maisha yako, kwenye moyo wako. Na ukishakuwa na amani, maana yake hiyo amani inakupa utulivu. Utulivu unaleta nini? Unaleta mafanikio, maendeleo. Kaangalie ndoa zenye mgogoro. Angalia nchi zenye mgogoro. Angalia jamii yenye mgogoro kama ina maendeleo. Hamna. Nchi zenye migogoro kama Sudani, Sudani Kusini, sijui Sudani gani. Nenda Kongo, nenda nchi wanakopigana, kama wanafanya maendeleo, hakuna, wanakimbizana tu. Ndugu yangu, ukitaka ndoa iwe na amani, ukitaka ndoa iwe tulivu, Roho Mtakatifu. Ukitaka jamii iwe tulivu, ni Roho Mtakatifu kuingia ndani ya wanajamii. Tujitahidi sana, kila mwanajamii, kila mwanandoa, kila mwanafamilia awe na Roho Mtakatifu. Paulo anasema tafuta kwa bidii. Wewe ambaye tayari unayo amani, ingiza kwa familia yako, ingiza kwenye jamii yako. Mwambie Roho Mtakatifu ndiyo mleta amani. Ukiwa naye huyo, amani tele. Mungu wa mbinguni akusaidie. Amani inamaliza mambo yote. Unataka mafanikio, ni amani. Kama hutaki mafanikio, anza mgogoro, anza kugombana. Kama utayaona mafanikio hayapo, hayaji. Lakini katika amani kuna mafanikio. Kuna mafanikio. Mungu wa mbinguni akusaidie uwe na amani kwenye maisha yako. Huyo amani ni mzuri sana akiwa ndani yako, ni mzuri mno. Na atakayemsababisha uwe naye ni Roho Mtakatifu atakayeingia ndani yako. Mruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, uwe na amani. Utashangaa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nakutakia amani. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ikulinde moyo na nia yako katika hali ya kumjua na kumpenda mwana wake Yesu Kristo na Bwana wetu. Na baraka yake Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe nawe, ikawe nawe sasa na katika maisha yako yote. Amen.